Ni katika waathirika wenzangu hawa inawazunguka zunguka hii kamera. Kilio ni kama hicho hicho, na tutaendelea kulia hivyo hivyo, kwa sababu tunalia na kusaga meno kuonesha kwamba kama serikali ya wilaya imetutenga, kwa sababu mkurugenzi mkuu wa wilaya kapewa gari, siwe alinde ofisi, hata kama atakuwa hana maneno ya kutuambia, lakini hili ni eneo lake analoliongoza, na yeye hapa ni mgeni na wao hapa ni wageni, ni lazima waje. Ni mwenyeji mwenyekiti wa wilaya tu, lakini na hata hivyo hajui, hata mbunge wetu huku hakujui. Ilikuwa tunawaza tunavyomuita tumwelekeze hili linafanywa hili, huku yanapanda mawe ambayo hatuyapendi, yani tupate mchanganuo pamoja, tuongee naye pamoja, kwa sababu mkuu wa wilaya kachaguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano kumwakilisha. Leo ukimpigia simu au ukimwita aje maeneo kama haya, yeye haji. Au unamtaka mkuu wa wilaya umpigie dasi kwanza mpaka aseme dasi. Sasa hii naliona jipya, kwa sababu mkuu wa wilaya yule mzee Shaibu Nayope alikuwa anahimiza humu mikorosho, hata watu watatu mkikaa anakuja. Sasa tunashangaa au kwa sababu mwanamke simu zinapigwa haji, na si huku tunavyomwita hatukusudii kuja kumzuru, kwamba tunamtegea mitego akija huku tumfanyie jambo moja mbili tatu. Hatuna nia hiyo. Kiongozi katawaliwa, kayapishwa, aje asimame nasi. Lile atakaloliweza atalifanya, asiyoliweza ataliacha. Lakini hatuwaoni, tunafanyaje sasa? Au tunategemea nini? Mimi sina la kuongeza, naomba kilio chetu kifike kwa Mama Samia atutatulie haraka. Tunaulia na kusaga meno. Watu wamesitisha mihogo kulima. Umu mapembeni mna matoto ya kulima viazi, matembele. Watu wamesimama. Watu wameshindwa kupulizia mikorosho yao. Mawe yanawekwa mapya. Anakuja mwekezaji tu ndo hana mwenyekiti wa kitongoji, hana mtendaji wa kijiji. Yani hatuwaoni madiwani, hatumuoni mwenyekiti wa chama, hatumuoni mtu yeyote. Yani tumebakiwa kiwa. Tumefanyaje? Kwani tumeua jamani? Tumefanyaje? Tumepewa ardhi na baba wa taifa.
Kilio chetu sisi wananchi wa Gonge na kina mama wa Gonge, kwa sababu sisi kina mama ndo wenye majukumu makubwa sana. Tumefikia hatua sasa hivi watu hawalimi, wanamuhofu mwekezaji. Watu hawafanyi shughuli zao, wanamuhofu mwekezaji. Watu hawashughulike na lolote, wanamuhofu mwekezaji. Je, hali hii mpaka lini? Tunatoka wapi? Tunakwenda wapi? Je, mwanadamu anaweza kumpindukia Mungu? Kama ardhi ameifinyanga Mungu na kuikabidhi wanadamu waitawale, leo serikali yetu au ya mafia imechukua maeneo yote kumkabidhi mwekezaji, eti mwanadamu hana kitu chochote. Ni kweli? Huu sio unyanyasaji? Haya sio maonevu? Kama mimi ninayoongea, mimi ni mlemavu wa macho. Tangu nizaliwe niko hapa na nimekulia hapa. Leo nyumbani kwangu amekuja kunipandia mawe. Najiuliza mawe haya ya nini? Najiuliza nifanye nini? Nafikiriwa kwanza ameongea kwamba tunalalamika kwa viongozi wa juu, lakini hakuna msaada. Inaelekea viongozi wetu wa wilaya wametuacha, wametutupa. Tumefikia hatua sisi tunamlilia Mungu tu. Sisi sasa hivi tunamlilia Mungu, wananchi wa Gonge. Hata kama unawaona wana kilio cha moyoni moyoni hao. Na kama kila mtu unamfungua moyo wake, kila mtu unamkuta na kilio chake. Kwa jinsi tunavyoishi kijiji cha Gonge, tumeishi kama maisha ya tuko jehanamu ya moto, maana tuna amani. Kilio hiki kimsikie Mama Samia, maana mama ni mwenye huruma zaidi kuliko hata baba. Maana unaweza kwenda kwa baba ukamweleza matatizo, lakini baba akakufukuza. Ukaenda kwa mama, mama naweza kukukumbatia na kukuuliza mwanangu nini.
Jina langu Khalidi Swalehe Ali bin Makame Nahoda, wilaya ya Mafia. Tuendelee. Mimi sikitiko langu, nasikitika kwamba Gonge tunanyanyaswa kwa muda mrefu. Na huyo wa mwanzo hakugomba, hakukasirika, hakuchukia. Tena tulikuwa tunakumbatiana naye. Lakini kwa kuja huyu anasema mote mwake. Hapo ndo sikitiko letu, mote mwake. Kwa hiyo basi sio hapa tu, amalize Mafia mzima. Masikia? Amalize Mafia mzima, sio hapa. Kwa hiyo ndio sikitiko letu, kilio chetu na wasiwasi. Tumeshakuwa na wasiwasi. Huyu ana mkoba mrefu, anaizunguruka hata serikali ya wilaya, sio huko ya wilaya inaizunguruka, kwa sababu watu waja kazini, wakipata hela wanatumia, hawana huruma na watu wa Mafia. Maana mtu anatoka mkoani anakuja hapa mkuu wa wilaya, anatoka Lindi akija hapa mkuu wa wilaya, akitoka Morogoro akija hapa, anatukuta watu wa Mafia, anaona hana habari. Ana habari madamu mfuko wake ukijaa basi. Tuna wasiwasi mkubwa, kuna kitu kinapotezwa hapa. Ai, huyu anatupotezea hatumjui. Serikali inatusaidia, tumejenga hospitali, tumejenga shule. Sasa tunashangaa huyu nani anatuchezea ngoma hii? Serikali shule imetupa, serikali hospitali imetupa. Na mwenzangu kasema kanisa limejengwa toka siku hizo. Maana si wahamiaji tuna tabia, wengine watangulia, wengine wanakuja nyuma, wengine watangulia, wengine wanakuja nyuma. Si wote tunahama siku moja kutoka huko tunakotoka. Kwanza waelewe hivyo. Kila muhamiaji anakuja hapa kutafuta maendeleo, tunapishana. Mwingine kaja mfungo 3, mwingine anakuja mfungo 6. Si wote wanakuja kama wangia kwenye gari. Tuelewe kwanza hapo. Paeleweke hapo. Lakini tumefika hapa kwa kutafuta maendeleo. Na Mungu katujalia maendeleo tumeyapata. Tulipoonekana tumeshiba, sasa tunakochwa kochwa. Na huyo aliyoshiba huko London wapi sijui. Jina hatumjui, mimi simjui. Huyo Fanjili Banji tunamjua na mwanzo wa ukoko mpaka Matandu. Huyo Fanjili Banji, huyo hatumjui hata wali wake. Mheshimiwa au waheshimiwa mliokuja kuchukua maneno yetu. Tulikuwa na simu tupe tupeleke na sie, kwa sababu tunaambiwa kesi imekwisha bila kuitwa sisi. Sisi kwenye akili tunasema uongo. Kesi inabidi huyu awepo na huyu awepo. Kesi inamalizika kwa mtu mmoja. Kesi gani? Lakini isha kwa sababu gani? Yesi kampeleka msemaji. Msemaji yuko huyo. Wewe tena hakimu utafanyaje? Wewe unatafuta pesa, unatafuta maneno. Na muongeaji kashakuja. Kwa hiyo wasiwasi umetujaa. Huu mwaka wangapi? Niliomba watu waulize wenzetu, hii mtikisiko huu mwaka wangapi? Karibu mwaka wa 10.